Gumza kile ambacho wamekiona kunako dakika 90 za mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, namna ambavyo umeiona Simba, namna ambavyo wewe ulikuwa uwanjani pale kwa jicho lako, achana na ile luninga nini nini, wewe umeona wenyewe kitu akijeditiwa pale.
Nilikuwa nafanya uchambuzi kabisa wa moja kwa moja.
Yes.
Aha, sasa kwanza mwalimu amezungumzia takwimu hapo.
Ndio.
Mimi pale unanijua vizuri, huwa takwimu naorodhesha pale takwimu.
Yeah.
Hasa kuna kipindi nilibidi niulize pale teacher niliyekuwa naye pale, Jesse John, nikauliza pia hata na fundi mitambo pale, jamani, hivi niko sahihi au kuna kitu sikukiona?
Jesse John, yes. Yeah.
Ni kwamba Simba walipiga mashuti 8 ambayo yalilenga lango.
Ndio.
Mashuti 8 yalilenga lango. Tabora hawakupiga shuti hata moja. Sio la kulenga lango, sio la kutolenga lango. Alafu ambayo ya kulenga lango Simba walipiga 6, Tabora hawakupiga hata moja. Possession, Simba walimiliki mpira kwa asilimia 83, wakiwachia asilimia 17 pekee timu ya Tabora United. Kona, Simba walipiga kona 10, Tabora United wakipiga kona 1.
Du.
Unaweza ukaweka hiyo imagination. Na interceptions, Simba hawakufanya, walifanya interception 3, Tabora wakifanya interceptions 17.
Ndio.
Blocked shots, mashuti ambayo yamepigwa yakawa blocked au clearances. Tabora wameclear mara 18, alafu Simba hawajaclear hata mara moja. Tabora ni kwamba walikuwa hawaendi kabisa kwenye lango la Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa ujumla wake mchezo ulikuwa ni wa Simba. Ukisikia a game of one half au ukisikia uwanja kuinama, ndo ule game of one half, kwa maana ya kwamba mchezo unachezwa kwenye nusu moja ya uwanja. Kuna muda Simba walikuwa wanacheza nusu uwanja, kuna muda Simba walikuwa wanacheza robo uwanja. Ndio namna ambavyo waliweza kuutawala ule mchezo. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nakizungumza pale na kipindi mchezo unaendelea. Kwanza kuanzia kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza ilionekana kabisa kwamba Simba walikuwa wanahitaji, wanashambulia zaidi, yani overattacking, muda wote wanahitaji kushambulia, wanakwenda mbele. Lakini kulikuwa kuna kitu ambacho kinakosekana, miscommunication. Labda ni ile kwa sababu ya kutokuwa na yani kutokuwa pamoja kwa muda mrefu, yani hawajajenga ile chemistry. Kwa nini nazungumza miscommunication? Kuna moves ambazo walikuwa wanazifanya. Kwa mfano, kuna move moja alifanya Mohamed Hussein, anakwenda kule pembeni, alitumia takriban sekunde 5 kufanya maamuzi ya kupiga pasi ya mwisho, ina maana V-pass. Kwa nini alikuwa anachelewesha zile sekunde na anafanya hivi mikono? Yani how on earth umeshaingia kwenye box la 18 kwenye eneo la hatari, bado una muda wa kuanza kuthink kwamba nifanyaje ili niweze kutoa ule mpira na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni kwamba miscommunication, kwa maana ya kwamba hawazungumzi ni nani atakuwa wapi kwa wakati gani. Mwisho wa siku wakawa wanachelewa kutoa ile mipira ambayo ilikuwa inashindwa kufika eneo sahihi mtu aweze kufunga. Number one. Number two, kuna kitu ambacho delay, yani zile quick reflexes, uharaka wa kufanya matendo Simba Sports Club walikuwa wanaukosa hasa kipindi cha kwanza, kwa maana ya kwamba kuwa na uharaka wa kufanya matendo unapokuwa unafika eneo la mwisho, kuamua pap pap pap, umegusa umegusa, watu wamefika eneo la mwisho, wamepigwa, wamefunga. Edwin Balua kuna muda alikuwa anakaa na mpira muda mrefu. Jean Charles Ahoua kuna muda alikuwa anakaa na mpira muda mrefu, anaruhusu sasa wale watu ambao walikuwa wamekashomize, na maana wamekwenda mbele kushambulia, wanarudi kwenye maeneo yao halisi. Then at the end of the day wakisharudi sasa na kuwa kwenye default positioning, mtu na mtu pamoja na zone marking, analazimika kupiga. Alipiga kwenye haya mashuti ambayo nimeyazungumza off target 6. Yeye ana takriban 4 hivi. Unaweza ukaona kwamba yeye alipiga off targets nyingi. Alikuwa anaamua kupiga mwenyewe kwa sababu anachelewa kufanya maamuzi, tayari watu wanajaa, anakosa sehemu ya kupeleka mpira, anaamua kupiga. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kipindi cha kwanza mpira ulizorota, lakini pia Simba wanacheza mpira kama wanacheza draft. Yaani unajua draft wanasema ukienda umeenda, ile umecheza mbele ta ta ta, umegusa umeenda. Sasa Simba wakishaanza ile kamera kishatoa kwa Chefendo, Chefendo akaisogeza mbele kwa Debra, Debra akaisogeza mbele kwa Hawa.
Ndio.
Hawana ile kitaalam tunasema up back through, kwamba kuna muda unaweza ukaenda mpira umekataa, una retain, unarudi sasa unacheza kwenye rest defense, yani unawapa uhuru mabeki wanajimwayamwaya na ule mpira, ukitafuta kufanya abrupt attack, yani shambulizi la kushtukiza la papo hapo. Ukiwa wewe ndio ulikuwa unamiliki mpira, watu wanaenjoy kucheza, wanaanza kusogea, wanaanza kusogea, pap pap pap, pap. Unapiga penetration passes, kuna muda walikuwa wanafanya, lakini haiji kwa ubora. Unakuta Mohamed Hussein ame overlap, Anaenda labda kuwahi mpira unakuwa mwingi, unatoka nje. Ndio tunarudi kwenye miscommunication, yani kutoelewana vizuri. Kwa hiyo Simba walikuwa na kikosa hicho kitu. Kama wangekuwa wana uwezo wa kurudi kucheza kwenye rest defense, kuenjoy ule mpira, then kutengeneza hizo nafasi za kushtukiza, labda wangeweza kufunga na kufanya kitu. Lakini kwa bahati mbaya walikuwa hawachezi kwa aina hiyo ya football. At the end of the day wakajikuta kwamba kipindi cha kwanza wanatengeneza mabao machache, lakini bado waliweza kufunga. Walifunga kwa set piece, kwa maana ya kwamba walikuwa ni mpira wa kutenga kona, kona ambayo walishindwa kudefend vizuri vijana wa Tabora United, inapigwa nzuri in swing, ambayo in swing ni zile ambazo zinakuwa kama vile zinaelekea golini, inadondoka pale karibu na sita pale, anakwenda Chef Endo Meloni, anakwenda A1 glanced, anatumia paji la uso, anapigwa ile mpira unajaa ndani ya kamba. Kwa hiyo ile ikawapa morali Simba, wakaja kuendelea kufanya vizuri, ambaye Chef Endo Malone alikuja kuwa man of the match. Yes, hakuwa na kashikashi sana kwamba kuulizwa maswali magumu kwamba Tabora United walikuwa wanafika, lakini kitendo cha kuweza kufunga, kitendo cha kuweza kuichezesha timu, kuilazimisha iwe inakaa juu, hiyo inakuonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho aliweza kuwaofa Simba Sports Club. At the end of the day wakaweza kufanya walichokifanya.
Sawa bana, bado nakukumbusha tu kwamba kuna shilingi 50,000 sasa kwa watu 500 pamoja na jezi, tukaona tufanye hivyo. Kwa hiyo shilingi 50,000 kwa watu 500 pamoja na jezi ni namna ambavyo wewe unatengenezewa nafasi kubwa ya kupata chochote kile, ili angalau siku yako ianze kuwa nzuri kabisa na wiki yako ipate kuwa nzuri pia. Kumbuka ni dakika 58 nitakwenda kuchezesha draw, yani dakika 4 kutoka hivi sasa. Kwa hiyo inabidi ufuate utaratibu ule ambao GIFT CHONI alikuwa akikupa hapo kila wakati kupitia Tigo, Airtel, Halotel na Vodacom ili kuweza kushinda. Lakini wapitishe tu kwa uchache namna ambavyo anatakiwa kufanya pale.
Mimi huwa nazungumza kwamba ni namna ambavyo unaweza ukawa unataka kumtumia pesa mpendwa wako.
Kama haendani na falsafa ambayo Simba wako nayo miaka mingi. Simba ni watu wakampa kampa tena, lakini inaonekana kuna wakati pale eneo la mwisho hiyo kampa kampa tena kama haikai kwenye mfumo hivi, watu wanauliza ama mwalimu kama bado bado hivi hajaingia kwenye kile ambacho Simba wanakitaka, ama ni kwa sababu ya ugeni wa wachezaji wengi kunako kikosi cha Simba, au apewe muda zaidi?
Matamanio. Yani kila kitu ni saikolojia. Ni kitu gani ambacho mwalimu ameambiwa? Yani unaweza ukawa unaona kitu ambacho anakidisplay mwalimu, ukawa unatamani cha zaidi, lakini wewe unajua ameambiwa nini. Mimi kwa michezo mingi ambayo nimeitazama Simba, yani it's more of psychology compared to mambo mengine ya kawaida ya kiwanjani. Kwamba wameambiwa hii Simba ni timu kubwa. Kaambiwa mwalimu, wameambiwa wachezaji wapya waliokuwepo, wamewaambia bana sikiza, hii ni Simba. Tuna misimu kadhaa hapa hatujachukua ubingwa, misimu aidha mitatu, si ndio?
Ndio.
Tunahitaji sisi kuchukua ubingwa, tunahitaji kurudi kwenye zile level. Unapomwambia mtu kitu kama hicho, anataka afanye vizuri. Sasa anapokuja kiwanjani ukamwambia kwamba tuanze kucheza mpira, si tuanze kugusa kama mimi ninavyocheza, ninavyosema kwamba ile up back through, si ndio? Kwamba kuna nyakati ambazo up back through ni kwamba mnaenda up, si ndio? Mkienda up kushambulia imekataa, mnarudi back, then through mna penetrate. Kwa sababu mkisharudi back wale mtawavuta.
Ndio.
Mkishawavuta wakaja, mnapiga zile penetration passes, watu wanapenya kamba. Na una wachezaji ambao wanaweza kuoverlap. Huku kuna Mohamed Hussein, huku kuna Shomari Kapombe ambao wanaweza kuoverlap, kupokea hizo penetration diagonal passes, wakamwaga Majaro ndani au wakapiga V passes, inamkuta mtu kwenye eneo huru, kwa sababu wale watu mnakuwa ni kama vile mnawafilter. Yaani kama walikuja hivi wakapanda, then mmewalazimisha kurudi, bado hawajasimama kwenye default positioning. Yani bado wako wana customize, bado wako kwenye moves. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutengeneza nafasi na kuweza kufunga. Kwa bahati mbaya Simba hawachezi hivyo. Umeona? Ina maana na hiyo ndio unaweza ukaona kampa kampa tena, kwa sababu pale kipindi mkiwa mnaenda na mnafahamiana, ndio unagusa unaachia, unagusa unaachia, inafika mtu anakuwa free yeye na mlinda mlango. Imetokea nafasi moja ya namna hiyo ambayo alipata Mukwala akazembea zembea, mpira ukaenda nje, ile ikawa goal kick. Alishindwa kutani. Lakini ilitokea moja tu. Lakini nyingi mnapochelewa, mnapoanza kufanya moves kutoka kwenye eneo lenu, nimezungumza kama vile mnacheza draft kwamba twende twende twende. Mnapofika eneo la mwisho, tayari wale watu wanakuwa wengi. Wakiwa wengi, kwanza mnakuwa mmewapa faida ya numerical advantage, au unaweza kusema numerical superiority, ubabe wa wingi wa wachezaji. Kitu ambacho wanakuwa huru kufanya man to man marking, mtu na mtu, lakini pia zonal marking, kwa maana ya kwamba ukiwa pamoja na mtu na mtu bado unakuwa kwenye eneo lako, kwa sababu mko wengi kwenye eneo la chini. At the end of the day ni ngumu kuweza kuvuka ngome ya namna hiyo. Ndio maana Simba kuna namna ambavyo kitu kinakosekana, lakini pia wanao sana, sijui kwa nini hawapendi kuachia. Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, Edwin Balua. Yaani una wachezaji watatu ambao wakipata mpira Wanatamani wakae nao muda mrefu. Kuna namna ambavyo inachelewa kufanya zile moves, quick reflexes, uharaka wa kufanya matendo ili uweze kufika eneo la mwisho, eneo la ndani ya box na uweze kufunga. Kwa hiyo at the end of the day ndio maana inakosekana ile ladha ambayo Simba tumeizoea. Lakini kama waki ease, wakarudi wakaanza kucheza. Unajua unaweza kuwa unacheza mpira wa kumiliki lakini mianya unaiona ile pale pepe, magoli matano ni rahisi kuyafunga. Na kwa aina ya namna ambavyo walikuwa wanacheza Tabora, kulikuwa kuna uwezo wa kufunga zaidi ya mabao matatu, lakini at the end of the day bado ni timu ambayo inajijenga na ni timu bora sana Simba Sports Club. Wakijijenga wakatimia, watakuja kutisha.
Mimi nataka tukirejea hapa uniambie namna ambavyo umeona performance ya mchezaji Joshua, namna ambavyo anaonekana. Watu wamezungumza mengi sana. Jean Charles Ahoua, watu wanazungumza mengi sana kwamba kile ambacho amekifanya kunako ligi ya Cote d'Ivoire kule mbona kama akionekani hivi. Lakini pia taangalia viwango vya wazao wawili, tamzungumzia Balua pamoja na Wesu wa Wesu.
Kabisa.
Yes, tutakuja kuangalia hapo. Bado tuko mwanamichezo na hapa tuko katika Kampa Kampa tena mpaka baadaye.